السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، إن من أعظم المسائل الشرعية والآداب المرعية التي حرصت عليها الملة المحمدية تود المسلمين وتآلف قلوبهم ونشر الرحمة والمودة والمحبة بينهم، وأن يكونوا في دين الله إخوانا. Enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala, kwa hakika katika masala makubwa, masala ambayo sheria na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalipupia katika kufundisha na kuhimiza masala hayo ni Waislamu kupendana wao kwa wao na mioyo yao kuungana na kuwa ni kitu kimoja, na kuenea baina yao huruma, kuenea baina yao mapenzi, wakawa wanapendana wao kwa wao. Na sheria ikasisitiza wawe Waislamu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ikhwana, wawe ni ndugu, wanapendana, wanasaidiana na mengineyo katika yale ambayo yanaendana na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fashara'a ash-shari'u al-hakim, Allah subhanahu wa ta'ala akaweka sheria katika dini yake hii, iqamata al-jum'a wal jama'at, kwamba kuwe kuna kuwepo katika kila siku ya Ijumaa watu wakusanyike kwa ajili ya kuswali sala ya Ijumaa, na hivyo hivyo katika kila siku watu wakusanyike kwa ajili ya kuswali swala za jamaa. Walfaraha bil a'yad wal munasabat, hivyo hivyo sheria ya Uislamu ikaweka furaha katika idi mbalimbali zilizowekwa na sheria, na vile vile sheria ikaweka furaha katika minasaba mbalimbali inayoendana na jambo la furaha.
Wa amara bizakati wassadaqat, sheria ikaamrisha zaka, sheria ikaamrisha watu watoe sadaqa. Wa hatha ala tafriji alqurbati wa i'anati dhawi alhajat, na sheria ikahimiza mno jambo la kuwafariji wale ambao wapo katika matatizo na kuwasaidia watu mbalimbali ambao wanahitajia mahitaji mbalimbali. Warattaba al-ujura, sheria haikuishia hapo, ikapangilia malipo ala idkhali sururi fi qulubi almuslimina walmuslimat, ikapangilia malipo sheria ya Uislamu kwa jambo la kuingiza furaha katika nyoyo za Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike. Waqad jaat al-awamiru ash-shar'iyya, na kwa hakika yamekuja maamrisho mbalimbali ya sheria, wanususu min alkitabi wassunna, na zimekuja dalili kutoka katika kitabu na sunna, katika Qur'an zimekuja dalili katika hadithi zikiwa ni nyingi zisizoweza kudhibitika, zikiwa zimekuja kwa sigha mbalimbali. Bihadha al-asli al-asili, zote hizo zimekuja kuhimiza msingi huu mkuu ambao tumetangulia kuuelezea. Ala wa huwa ri'ayatu al-ukhuwati al-islamiyya, jambo lenyewe ni kuchunga udugu wa Kiislamu, wa taqwiyatuha, na kutia nguvu udugu wa Kiislamu. Pale ambapo utaona udugu umelegalega baina yako na baina ya mtu mwingine, basi unatakiwa upupie katika kuhakikisha kwamba unautia nguvu udugu wenu na udugu wenu unaendelea kudumu. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innamal mu'minuna ikhwa, kwa hakika si vinginevyo waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhwaykum, basi suluhisheni baina ya ndugu zenu pale ambapo yatatokea magomvi baina ya Muislamu mmoja na Muislamu mwingine, basi watu wanatakiwa wapupie katika kusuluhisha na kutengeneza ugomvi uliopo baina yao. Fa aslihu baina akhwaykum, suluhisheni magomvi yaliyopo baina ya ndugu zenu. Wattaqullaha, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum turhamun, mukifanya hivyo basi nyinyi mtahurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala aidan Allah subhanahu wa ta'ala, na akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'a, nashikamaneni wote kwa ujumla wenu na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tafarraqu, wala msigawike gawike mkawa makundi makundi. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na munatakiwa mkumbuke neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu, neema ya Allah aliyowafanyie. Idh kuntum a'da, pale ambapo mulikuwa nyinyi ni maadui, kulikuwa kuna uadui baina yenu. Fa'alafa baina qulubikum, Allah subhanahu wa ta'ala akaunganisha baina ya nyoyo zenu bilislami wa sunna, bi shari'ati alislami. Allah subhanahu wa ta'ala akaunganisha nyoyo zenu kwa Uislamu na sunna, akaunganisha nyoyo zenu kwa sheria ya Uislamu. Fa'alafa baina qulubikum, Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, na matokeo ya hilo mukageuka nyinyi kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, mkawa ni ikhwana, mkawa ni ndugu ambao mnatakiwa mpendane nyinyi kwa nyinyi, msaidiane nyinyi kwa nyinyi. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala, inna ash-shari'ata al-islamiyya, hakika sheria yetu ya Uislamu, aulat alaqata almuslimina ba'dihim biba'd, sheria ya Uislamu imefanya mafungamano baina ya Waislamu, baina yao kwa baina yao, wao kwa wao Waislamu. Sheria ya Uislamu imeweka inayatan kubra, inaya ya hali ya juu, wahtimaman baligha, na sheria imetilia umuhimu mno jambo hilo, udugu na mapenzi baina ya Waislamu. Walidhalika, na kwa sababu hiyo ndiyo utakuta hathan mutawatira ala husni alkhuluqi ma'a an-nas, ndio utakuta sheria imehimiza mahimizo mengi kweli kweli. Dalili nyingi zimekuja katika kuhimiza watu wawe na tabia njema ma'a an-nas, pale wanapoamiliana na watu, waamiliane wao kwa wao kwa tabia zilizokuwa njema. Waja'alat maqamahu fi a'la almaqamat, na sheria ikajalia daraja ya jambo hilo kuwa ni katika daraja za juu. Sheria ikajalia jambo hilo kuwa ni katika mambo ambayo yana daraja za juu. Wasahibahu fi arfa'i darajat, na yule ambaye atakuwa na tabia zilizokuwa njema, basi sheria ikamfanya yeye kuwa awe katika wale waliokuwa katika daraja za juu. Jaa hadith an ummi almu'minina Aisha radhiyallahu anha, Aisha Siddiqa binti Siddiq radhiyallahu anhuma, imekuja hadithi kutoka kwa mama wa waumini Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal mu'mina, hakika mu'min, la yudriku bihusni khuluqihi darajata as-sa'imi al-qa'imi, mu'mini muislamu wa kweli kweli, kwa kule kuwa yeye na tabia zilizokuwa njema, anaweza akafikia daraja ya mwenye kufunga sana, na anaweza akafikia daraja ya mwenye kusimama sana usiku kuswali. Rawahu Abu Daud, hadithi ameipokea Abu Daud, Sulaiman bin al-Ash'athi rahimahullahu ta'ala, wa sahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala, na ni hadithi sahihi, hadithi ameisahihisha Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala. Bal ayuha an-nasu ibadallah, bali enyi watu waja wa Allah, inna hasana al-khuluq ma'a an-nas, hakika jambo hili la kuwa na tabia njema, kuwa na miamala mizuri kwa watu, mau'udun bil jinani inda al-malik al-dayyan, ni jambo ambalo limeahidiwa pepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amemwahidi pepo yule ambaye atakuwa na tabia njema, atakuwa na miamala iliyokuwa mizuri na ndugu zake Waislamu. Wakikutana wanasalimiana, wanatabasamu wao kwa wao, wanazungumza, wanasaidiana, wanahurumiana na kupendana. Basi hawa wameahidiwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya aidan hadith an Abi Huraira radiyallahu anhu Abdurrahman bin Sakhri ad-Dawsi qala, yeye amesema suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliuliza bwana mtume sallallahu alayhi wasallam An akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, watu walimuuliza Mtume kuhusiana na jambo ambalo watu wengi wataingia peponi kupitia jambo hilo. Jambo hilo litawaingiza watu wengi peponi. Watu wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam walijue ili waweze kukupia jambo hilo na wao wawe katika wale watakaoingia katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, taqwallahi wa husnul khuluq, jambo ambalo litawaingiza wengi peponi ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul khulqi, na tabia zilizokuwa njema. Mambo mawili haya mwanadamu atakapoyachunga katika maisha yake ya dunia, basi huenda ikawa ndiyo sababu ya yeye kuingia katika rehma na neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, wa inma yakunu almuslim hasana alakhlaqi, na kwa hakika si vinginevyo Muislamu atahesabika kuwa yeye ni mwenye tabia njema idha kaffa ani nasi aladha, atakapojizuilia kuwaudhi watu, akawa yeye si mgomvi katika jamii, si mwenye kupiga watu, si mwenye kutukana watu, si mwenye kusema vibaya, na kila jambo ambalo si jambo zuri hata yeye mwenyewe halipendelei katika maisha yake, akajizuia, akawa si mwenye kuwafanyia watu, huyu atahesabika katika watu ambao wana tabia zilizokuwa nzuri. Idha kaffa ani nasi aladha, atakapozuilia maudhi yake, atakapozuilia mwili wake, mdomo wake, asiwaudhi wengine. Wabadhala lahumul nada, na akawa mkarimu kwa wao, akawa ni mwenye kujitolea kwa wao, kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikisha basi anakitoa kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zake katika imani. Wa aidan ayuha almuslimun, na vile vile enyi Waislamu, wa kana mutabassiman rafiqan haliman shafiqan, akawa Muislamu kwa ndugu zake Waislamu, akawa yeye ni mwenye kutabasamu, akawa ni mpole, mwenye huruma, mwenye mapenzi ya dhati kati yake na ndugu zake katika imani. La yasubu wala yal'anu, si mwenye kutukana watu na wala si mwenye kulaani watu. Wala yaghtabu wala yat'anu, si mwenye kusengenya watu wala si mwenye kuwatia dosari watu. Saduqa lisani qalila alkalam, mwenye kuzungumza maneno ya kweli lakini ni mwenye kuzungumza kwa uchache, si tharthar, kila muda anazungumza, kila jambo yeye analijua. Hii si sifa ya Muislamu, kuwa wewe kila jambo unalijua wewe. Mkikaa kijiweni, basi wewe ndo unafunga pale, unakuwa kama khatibu siku ya Ijumaa, unazungumza wewe tu. Hii si sifa ya Muislamu. Muislamu kwanza anakuwa ni saduqa lisani, mwenye kuzungumza mazungumzo ya kweli, lililokuwa la kweli anazungumza, lisilokuwa la kweli, lile ambalo hana uhakika nalo, yote haya anayaacha. Lakini pia anakuwa qalilul kalam, si mwenye kuzungumza sana, maneno yake ni machache, lakini ni maneno yenye maana na ni maneno ambayo yanampatia yeye ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaghfiru zalal, lakini pia katika sifa za Muislamu yule ambaye anahesabika kuwa yeye ni mwenye tabia iliyokuwa mzuri ni yule ambaye anasamehe makosa ya watu. Mtu ameteleza kidogo, amemkosea, basi anamsamehe. Wayafu amman dhalama, hivyo hivyo mtu ikiwa amemdhulumu basi anamsamehe kile alichomdhulumu. Salima sadri min alghilli walhasadi walbaghi walhiqdi. Sifa pia ya Muislamu mwenye tabia iliyokuwa mzuri ni yule ambaye kifua chake kinakuwa kimesalimika kutokana na kinyongo, kifua chake kimesalimika kutokana na husda, kifua chake Kimesalimika kutokana na uovu, kimesalimika kutokana na vifundo. Moyo wake ikawa hauna vifundo na watu, pengine labda walikwazana wakasuluhishwa, lakini yeye akasema nimesamehe, lakini sitosahau. Akabaki na kifundo katika moyo wake. Hii si sifa katika sifa za Waislamu wa sawasawa. Muislamu moyo wake unakuwa hakuna vifundo wala hakuna husda wala chuki dhidi ya Waislamu wenzio. Waqad wasafa Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala, ameelezea jambo hili Abdullah ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala, jambo la husnul khulq, la tabia iliyokuwa njema. Faqala, akasema huwa bastul wajhi, ni mtu kuwa na uso mkunjufu, mtu kuwa na uso mkunjufu pale anapokutana na ndugu yake akawa na uso mkunjufu na sura yenye bashasha, wakasalimiana kwa furaha, wakazungumza kwa furaha, sio watu wa kutupiana salamu, wakawa sio watu wa namna hiyo. Hii ni maana miongoni mwa maana walizozitaja na ameitaja hapa Abdullah ibn Mubarak. Akasema badhulul ma'ruf, na vile vile kufanya matendo yaliyokuwa mema, kujitolea katika mambo mema. Muislamu akajijenga na tabia hiyo. Wakaful adha, bila ya kusahau kujizuilia maudhi, kutowaudhi wengine kwa namna yoyote. Wa fi hadith, na imekuja katika hadith ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, imekuja katika hadith ya Abdullah qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, amesema man ahabba, man, yeyote yule ambaye ahabba, atapendelea an yuzahzaha anin nar, kuepushwa yeye na moto, kuepushwa yeye na adhabu ya moto. Yeyote yule atakayependelea jambo hilo, Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na adhabu ya moto. Wayudkhala aljanna, na aingizwe yeye peponi, aingie katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema alayhi salatu wassalam, faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Jambo la kwanza kabisa, kifo chake kimjie akiwa yeye ni mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia afe akiwa ni mwenye kuamini siku ya mwisho. Waliyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Si hayo tu, akamwamini Allah, akaamini siku ya mwisho, akaishia hapo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waliyati ila nnasi, na awatendee watu, awafanyie watu, alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, yale ambayo yeye mwenyewe anapenda afanyiwe. Kwa kila mmoja ajitafakari yale ambayo anamfanyia ndugu yake Muislamu. Je, kama anafanyiwa yeye atayapenda mambo hayo? Akisha tafakari jambo hili, basi kwa hakika Waislamu watarudi katika njia ya sawa, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe upendi kufanyiwa jambo fulani, basi hautamfanyia mwenzio jambo hilo, na jamii itatengemaa na hali itarudi kama hali waliokuwa nayo wale wema waliotangulia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'du. Faya ayuha an-nas ibadallah, enyi watu waja wa Allah tabaraka wa taala, i'lamu, fahamuni ya kuwa Kama hathat ash-shari'atu al-islamiyya, kama vile ambavyo imehimiza sheria ya Uislamu ala kulli ma yuqawwi al-alaqati baina al-muslimin, imehimiza kila jambo ambalo linatia nguvu mafungamano baina ya Waislamu, wa yuakidu al-ukhuwata al-islamiyya bainahum, na lina kazia na kutia nguvu udugu wa Kiislamu baina yao, kwani jambo la udugu wa Kiislamu ni kubwa mno. Udugu wa Kiislamu unazidi udugu wa kuzaliwa ama udugu wa damu, kwa sababu udugu wa kuzaliwa ama udugu wa damu umekuja kwa mujarrad wa kuzaliwa tu, kwa mafungamano yale ya kuzaliwa tu. Hiko ndicho kitu ambacho kimewaunganisha wanandugu hao. Lakini ukhuwatul islamia, udugu wa Kiislamu, sababu yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo udugu wa Kiislamu ni udugu ambao una nguvu mno. Waislamu wanatakiwa waige wale waliopita kabla yao, namna ambavyo walikuwa wanapendana, namna ambavyo walikuwa wanahurumiana na kusaidiana wao kwa wao. Watu wawaige hao, kwani wao ndiyo kiigizo kilichokuwa kizuri kwetu sisi. Ayuha almuslimun, kama sheria ilivyohimiza kutia nguvu mafungamano ya udugu wa Kiislamu, faqad nahati an kulli ma yumazziqu awasiraha, sheria pia imekataza, sheria ya Uislamu imekataza kila lile ambalo yumazziqu awasiraha, linalovunja misingi na kung'oa mizizi ya udugu huo wa Kiislamu. Wayufarriquha wa yahdim binaaha, kila lile ambalo linawafanya Waislamu watengane, kila lile ambalo linabomoa jengo la udugu wa Kiislamu, sheria imekataza na imewahusia Waislamu wakae mbali na jambo hilo. Ndugu zangu katika imani, faqad nahati sharia anil lamzi wal hamzi, sheria ya Uislamu imekataza watu kukebehiana, watu kuwakejeli wenzao, wa anit-ta'ni. Hivyo hivyo sheria ya Uislamu imekataza Waislamu kutiana dosari wao kwa wao. Walfuhshi fil qawl, Uislamu umekataza Waislamu kuwa na maneno machafu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah tabaraka wa ta'ala, wala talmizu anfusakum, wala msikejeliane nyinyi kwa nyinyi, kama mmoja anamkejeli mwingine na mwingine anamkejeli mwingine katika ndugu zake katika imani. Allah anasema msifanye hivyo. Wala tanabazu bil alqab, wala msiitane majina mabaya, mkapeana majina mabaya. Ukaona mwenzio jina fulani linamuudhi, basi wewe ukabaki na jina hilo, ukalipenda jina hilo kumwita mwenzio. Ndugu yako katika imani akikwambia jina hili silitaki, basi wewe ishia hapo, komeka na hilo. Ukiendelea kumuita mwenzio ndugu yako katika imani kwa jina ambalo yeye haridhii kuitwa jina hilo, basi kwa hakika wewe utakuwa unaingia katika makosa, na makosa unayoyafanya haumkosei huyu tu ndugu yako kwa kumnyima raha, bali unamkosea muumba wa mbingu na ardhi, kwani yeye ndiye aliyesema wala tanabazu bil alqabi, wala msikejeliane.
Msiitane kwa majina mabaya. Kwa hiyo wewe ambaye ndugu yako katika imani atakuwa amelikataa jina fulani na wewe ikawa unaendelea kumuita kwa jina hilo, basi fahamu unajiandalia, unajitengenezea adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muite ndugu yako kwa jina ambalo amepewa na wazee wake. Muite ndugu yako kwa lakabu iliyokuwa mzuri, kwa jina ambalo analipenda, iwe ni laqab, iwe ni kunia, anapenda kuitwa hivyo, basi muite kwa jina hilo. Usimuite kwa jina unalotaka wewe au jina unalosikia kwamba watu waovu wanamuita jina hilo, watu wamempachika jina hilo, basi na wewe unawasaidia wale waovu. Msisaidiane katika uovu na maasi, bali saidianeni katika uchamungu na mambo yaliyokuwa mema. Jaa hadith an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laysa almu'min bit-ta'ani, hakuwa mu'min ni mtu wa kutiatia dosari wengine, ni mtu wa kuwakosoa kosoa watu. Mu'min hana sifa hiyo. Ukiona mtu ni mwingi wa kuwakosoa watu, ni mwingi wa kuwatiatia watu dosari, basi tilia mashaka katika imani yake. Katika moyo wake kuna mambo machafu, mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hataki kuyaona katika moyo wake, lakini yeye ameng'ang'ania kuyabakiza mambo hayo katika moyo wake. Laisa almu'min bita'ani, mu'min si mtu wa kutiatia dosari wengine, wala laani, wala mu'min si mtu wa kuwalaani laani watu. Amekukasirisha kidogo ukamlaani, amekukasirisha hivi kidogo ukamlaani. Hii si sifa ya mu'min. Na hasa wanawake katika jambo hili wanawalaani sana watoto wao, wanawaita sana watoto wao majina ya ajabu ajabu, majina ambayo yeye ikiwa amemwita jina hilo alafu ukamgeuzia yeye ukamwita yeye mama fulani, anakasirika, kwa nini umemwita hivi? Sasa hawa wanaingia katika hadithi hii na wanatakiwa wajihadhari mno. Wala alfahish. Abdullah ibn Mas'ud anaendelea kusimulia yale aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mu'min si mtu wa kufanya uovu, si mtu wa maovu. Wala albadhi, wala mu'min si mtu mwenye mdomo mchafu. Kawa yeye akizungumza maneno yake ni ya hovyo, ni matusi, ni maneno yasiyokuwa na maana. Huyu si mu'min. Mu'min hana sifa ya mdomo mchafu. Ikiwa wewe ulikuwa na tabia ya namna hiyo, basi fahamu ya kuwa unajiweka katika nafasi iliyokuwa mbaya mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa pale utakapobadilika ukarudi katika njia ya sawa, ukafahamu hadithi hii kwamba mu'min sio albadhihu, mu'min si mtu mwenye mdomo mchafu. Rawa hadha alhadith al-Imam at-Tirmidhi Abu Isa Muhammad ibn Isa at-Tirmidhi وصححه شيخ الألباني رحمه الله تعالى. إذن هذا الحديث حديث صحيح، hii ni hadithi sahihi, watu wanatakiwa waichukue waiingize katika maisha yao na waifanyie kazi. Ibadallah, enyi waja wa Allah, i'lamu, fahamuni, wa'malu, nafanyieni kazi, biwasiyati nabiyikumul karim, fanyieni kazi wosia wa mtume wenu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watamassaku biha, nashikamaneni na sheria na mafundisho na wosia wa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fala tahasadu, wala msiwe na husda, msioneane husda. Mmoja akawa anamuonea husda ndugu yake Muislamu, na husda ni kutamani Kuondoka kwa neema aliyokuwa nayo ndugu yako. Ndugu yako mathalan amenunua baiskeli, ukatamani apate ajali, baiskeli ipondeke pondeke ili mufanane, kama vile ambavyo wewe unatembea kwa miguu na yeye atembee hivyo kwa miguu. Ndugu yako hahangaiki kwa hela ya kula wala hela ya mboga, unatamani neema ile iondoke na yeye awe kama wewe, alolo apeche. Fala tahasadu, msihusudiane, msifanyiane husda, wala tabaghadhu, wala msibughudhiane, msibughudhiane Waislamu, wala tadabaru, wala msidharauliane. Ikawa wewe unajiona ni bora kuliko mwingine, hii si sifa ya Muislamu. Wewe hata kama una cheo, una mali, una ilmu, lakini mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atqakum, ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi katika nyinyi, wala si kwa mali wala kwa cheo wala kwa chochote, wala si kwa mwili kwamba wewe ni bausa unaweza ukamnyakua ukamtupa huko. Ubora katika dini hii unakuwa ni kwa ucha Mungu. Ko wala msidharauliane nyinyi kwa nyinyi, wala tadabaru, sipeane migongo kwa maana mkadharauliane nyinyi kwa nyinyi. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Allah tabaraka wa taala ikhwana, ni ndugu, kama tulivyotangulia kusema, ni ndugu ambao mna mapenzi baina yenu, mnapendana nyinyi kwa nyinyi, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyowasifia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao walikuwa ni ashiddau alil kuffar, nguvu zao wanazionyesha kwa makafiri pale wanapoenda kupigana jihadi. Huko ndiko ambako wanaonesha nguvu zao na uwezo wao na mbinu zao na vipaji vyao, wanavionyesha huko, si kuoneshana wao kwa wao, Waislamu kwa Waislamu. Bali alipoelezea kuhusiana na wao kwa wao, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia kwamba wao walikuwa ni wenye kupendana wao kwa wao, wanapendana, ruhamau bainahum, wanaoneana huruma wao kwa wao. Hii ndiyo sifa ambayo Waislamu leo hii tunatakiwa tuige, na ni sifa ambayo kwa hakika imeondoka, tena kwa wengine imeondoka tamaman, imeondoka kabisa. Waislamu hawana huruma kwa Waislamu wenzao, Waislamu hawawapendi Waislamu wenzao. Ni jambo ambalo litawaweka wao katika sehemu iliyokuwa mbaya huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah ambao ni ndugu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi, almuslim akhul muslimi, Muislamu ndugu yake ni Muislamu, Muislamu kwa Muislamu ni ndugu. Sasa ikiwa Muislamu kwa Muislamu ni ndugu, utakuta la yadhlimuhu, Muislamu hamdhulumu Muislamu mwenzie, hamdhulumu Muislamu mwenzie. Ndugu yangu katika imani, kwa yale ambayo uliteleza, kuna sehemu ulimdhulumu Muislamu mwenzio, basi hakikisha kwamba unarejesha amana hiyo, kwa sababu kuna mambo na makosa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hatakusamehe isipokuwa pale ambapo utatengeneza baina yako na yule uliyemkosea. Kuna haki za Allah subhanahu wa ta'ala, haki za Allah utasamehewa pale ambapo wewe utaleta istighfar, utaleta tauba, utatubia kwa Allah, utamuomba Allah msamaha. Lakini haki ambazo ni baina yako wewe na baina ya mja mwenzio katika waja wa Allah, lazima hapa utengeneze kwanza. Kama umemdhulumu basi mrudishie kwanza kile ambacho umemdhulumu, kisha ndiyo uombe istighfar, kisha ndiyo utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia katika nafsi yako, ni wangapi katika waja wa Allah ambao umewadhulumu? Ni wangapi katika watu ambao umewadhulumu? Warejeshee haki zao ili uweze kuwa katika sehemu salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vinginevyo basi, aidha siku ya siku yale matendo mema uliyokuwa nayo yatachukuliwa wapewe wao, kwa sababu ni siku ambayo la dinar wala dirhama, Siku hiyo hakuna dinar wala hakuna dirham, hakuna shilingi wala hakuna dola. Siku hiyo ni matendo mabaya na matendo mazuri. Aidha yachukuliwe matendo yako mazuri apewe yule ambaye umemdhulumu haki yake hapa duniani, na kama matendo yako mazuri yameisha ama hauna kabisa, basi yachukuliwe matendo mabaya ya huyu bwana, kisha upewe wewe na yeye apate takhafifu ya mzigo aliyoubeba katika mgongo wake. Kwa chaguo ni lako ndugu yangu Muislamu, aidha umalizane naye hapa duniani ama usubirie ukamalizane naye huko akhera. Na kama mulikuwa wengi katika kumdhulumu huyu bwana, itakase sehemu yako. Mulimdhulumu 100,000, wewe ukapata 10,000, mrejeshee ile ili wewe utoke katika dhima hiyo na wabakie hao wengine. Kiweza wape nasaha, wakitaka watarudisha, wasipotaka basi jivue wewe kwanza. Kila mmoja alaala nafsi yake siku hiyo. La yadhlimuhu, muislamu hamdhulumu muislamu mwenzie, wala yakhdhuluhu, wala hamtelekezi. Wakakubaliana jambo, tufanye jambo fulani, kisha kila mmoja akakaa pembeni ili aone jambo hilo litafikia wapi. Hali ya kuwa wakati wanaanza wamekubaliana tufanye kadha wa kadha wa kadha, kisha watu wote wakakaa pembeni wanashuhudilia mchezo unaendaje na wapi utafikia. Ndugu zangu katika imani, hili ni katika jambo baya miongoni mwa mambo mabaya, na huu ni usaliti wenye digrii, ni usaliti wa viwango vya juu. Muislamu hatakiwi kuwa nao. Hii ni sifa ya wanafiki, ni sifa ya makufar. Hutakiwi wewe Muislamu kuwa nayo sifa hii. Tengeneza vizuri pale ambapo umeharibu kuanzia leo hii. Wala yahqiruhu, wala asitokee mtu akamdogesha ndugu yake Muislamu, kamdharau, kaona kwamba hamna kitu, mimi niko juu kuliko huyu. Si katika ilmu wala mali wala cheo. Usimdharau ndugu yako Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, fabihasabi mri'in, basi yamtosheleza mtu minasharri, kuwa yeye yupo katika shari mtu huyo, ay yahqira akhahu almuslim, pale ambapo atamdharau na kumdogesha ndugu yake Muislamu. Hili tu peke yake linatosha kuonesha kwamba mtu huyu yupo katika shari kwa kumdogesha ama kumdharau ndugu yake Muislamu. Ndugu zangu katika imani, nafikiri tutosheke na hayo. Tumeandaa kwa uchache na kwa haraka, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa amepangwa aje kutoa hotuba hii, lakini akapata dharura, ikawa hapana budi bali nafasi hiyo aishike mtu mwingine, na tukajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu aliotujalia Allah subhanahu wa ta'ala kuzungumza haya machache tuliyoyazungumza. Nini cha kufanya sasa? Ni sisi ambao tumeyasikiliza haya tuyachukue, tuyaingize katika mioyo yetu, kisha tuyaingize katika maisha yetu, tuyaingize katika familia zetu. Mioyo yetu, maisha yetu na familia zetu ziende katika mstari ulionyoka, katika njia iliyonyoka, njia ambayo itatufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa tuko salama na mioyo iliyokuwa salama, tukiwa hatuna mizigo mikubwa katika migongo yetu, mizigo ya maasi na madhambi na mingineyo. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.